Sikiliza, unaposikia tunda la Roho, matunda 9 ya Roho na karama 9 za Roho. Hizo karama 9 zipo kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Ukiwa na roho ya unabii ni ili kanisa lisaidike kupitia wewe. Sema tena amen. Sasa huyu anasema aliota ndoto. Hebu tuambie.
Niliota ndoto, tulikuwa sehemu, yeye Doto na mke wake. Kuna wamama wakaja wanne, walikuwa wameshika mtoto.
Wakashika mtoto.
Walikuwa wameshika, mama mmoja alikuwa ameshika mtoto akawa anampa huyu mke wa Doto. Lakini mimi nikaa namkataza, nikamwambia usimchukue. Yeye huyu akawa mkali, unanikataza wewe hujui uchungu wa kuzaa. Basi mimi nikaa nakazana ili asimchukue. Baadaye tukawa tunavutana. Huyu binti akawa amepewa yule mtoto. Basi baadaye nikashtuka. Niliposhtuka nikalala tena. Alafu nikaota kwamba kuna mtu akawa ananiambia kwamba inatakiwa ukatoe sadaka kwa ajili ya yule binti maana amefungwa kwenye tumbo lake. Ndio maana nimeleta sadaka.
Makofi jamani. Hiyo ni jambo la kimungu kabisa. Sema tena amen. Na kwa sababu ni jambo la kimungu, Mungu atalithibitisha. Sema amina. Atafanyaje? Atalithibitisha. Mami, shika tumbo lako. Atalithibitisha. Maana hii ni kama ametangaza vita. Uwepo wa Mungu uko hapa kuwahudumia watu wake. Nisaidie vijana, mnasikia vita hapo jamani? Tena kazi hata wako hapo. Zuida Abraham Sut. Zoota. Zeenia. Ziikipia. Umefungwa, uko chini ya miguu. Uko chini ya miguu. Zoitalia ghasia. Msogeze pale, sio kule. Tena kazi ni hawa tu jamani. Ziipita. 1, 2, 3, 4, kick. Down. Nikiweka maiki chini, uko chini, huna nguvu tena. Huna kitu tena. Nimekuvua vazi. Waende wapate watoto wa kike na wa kike na wa kiume. Waende wapate watoto wa kike na wa kiume. Wa kike na wa kike na Kiume, wa kike na wa kiume. Bwana